Kwa jina naitwa Pavu Abdalla, ni msemaji wa sekta ya masuala ya utumishi wa umma na masuala ya muungano kwa ujumla wake. La mwanzo tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia kufika hapa na tukaweza kukutana. Nafikiri mwenzangu ameyazungumza kwa kuanzia na masuala ya historia katika masuala ya muungano, na kwa upande wangu mimi nitaangalia masuala ya haki kama vile ambavyo nilivyoulizwa, je, tuna haki katika muungano wetu huu tulionao? Kiufupi, kitu ambacho kinatupelekea mpaka leo hii kuendelea kujadili suala la muungano, kwa sababu kile inapofika wakati wa sherehe za muungano, basi badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma katika kujadili masuala ya changamoto ambazo zinaikabili katika muungano wetu huu. Na hili ni tatizo kwa upande zote mbili, kwamba tunasema kwamba kiufupi ile haki ambayo imetarajiwa kupatikana na tukaona kwamba mwisho wa siku tunapata muungano ambao utakuwa na haki, usawa na maridhiano, kitu hicho kimekosekana kwa pande zote mbili. Na hii nafikiria nayo pia inasababisha kama vile ambavyo mwenzangu amesema, na masuala mzima katika mambo ya mfumo, tukizungumzia masuala ya katiba na masuala ya sheria, ndio ambayo yanafikisha hapo ambapo tulipofika hii leo. Kuna malalamiko ambayo yapo katika pande zote mbili na wanalalamika kuhusu suala hili zima la muungano, kuonekana kwamba pande moja haitendi haki juu ya pande mwingine, au kuna upande mmoja unanufaika zaidi ukilinganisha na upande mwingine, kwamba hii ni kikwazo, na hii kusema la ukweli haileti mwelekeo mwema na mustakabali mzuri katika muungano wetu huu tulionao. Mfano tu kwamba kama tunavyofahamu kwamba kumekuwa na vikao vingi sana vimekuwa vikifanyika, na vikao hivi vyote vinajadili masuala ya changamoto za muungano, zile ambazo zipo kwa upande wa pande zote mbili, lakini mwisho wa siku unaona zile changamoto hazitatuliwi, zinabakia pale pale kila siku, na mwisho wa siku ndio inaleta huo mtafaruku. Labda mfano tu nianze kuzungumzia baadhi ya hizo changamoto ambazo zinaikabili. Kuna maneno, kuna hali ambayo inaonekana kwamba kuna upande mmoja, mfano ni Zanzibar, hawaridhiki na hali halisi iliyokuwepo kwa hali ilivyo katika mambo ya muungano. Mfano nazungumzia katika masuala ya, kuna suala zima ambalo tunalizungumzia masuala ya mafao ya Zanzibar katika mapato ya muungano, kama yalivyofanyiwa uchambuzi na tume ya pamoja ya fedha, kwamba tulisema kwamba suluhu la hili kuundwa akaunti ya pamoja ambalo mpaka leo imeendelea kuwa ni mazungumzo na haifikii suluhu. Tukaona kwamba namna gani yanaweza kupatiwa ufumbuzi juu ya changamoto hii. Lakini vile vile tukiangalia kuna changamoto hii nyingine kwamba lengo tulitaka kuona kwamba tuna serikali mbili ambayo ni mamlaka ya Zanzibar ina serikali yake inayojitegemea, na mwisho wa siku kuna Tanganyika ambayo ni mamlaka ya Tanganyika kwa mambo yasiyokuwa ya muungano, nayo pia inajitegemea mambo yake. Lakini tunakuwa na serikali ya shirikisho ambayo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo hapa kwamba tunaona kwamba huyu mshirika mmoja yeye anaonekana wazi kwamba yeye hii ni nchi ya Zanzibar, lakini hauoni mamlaka ya Zanzibar yaliyojitokeza au yanayopatikana au yaliyokuwepo. Lakini pia kuna suala ambalo linakuja linauliza kwamba wewe Tanganyika, iko wapi Tanganyika na yako wapi hayo mamlaka ya Tanganyika? Unaona kwamba Tanganyika tayari imejificha katika koti la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haionekani ile Tanganyika ikifanya zile kazi zake kama Tanganyika ikijitegemea. Na huku hii inaonekana kwamba ni Zanzibar, lakini yale mamlaka ya Zanzibar kama ni nchi ya tunasema ni sovereignty, nchi ambayo inajitegemea mamlaka yake na kila kitu, nayo pia hayaonekani kwa upande mmoja ama upande mwingine. Mwisho wa siku sasa kunaleta changamoto hii moja inakosesha mambo mengi, mfano international relation, mahusiano na nchi za nje, kwamba Zanzibar inapotaka kuchukua misaada, kukopa mikopo na vitu vingine, haina mamlaka kama Zanzibar yeye wenyewe kuweza kwenda kukopa katika nchi mbalimbali, ama kama inapotaka kitu chengine, zile mambo ya relation na nchi nyingine na mambo mengine, haina hivyo mpaka iende Tanganyika, badala yake inaenda kuomba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kwa upande mwingine tunaita ni Tanganyika. Kwa hiyo hii pia ni changamoto, nayo pia ni malalamiko ambayo yanaendelea kujitokeza kwa sasa. Kwa hiyo haya mambo, mfano kama uhusiano wa Zanzibar na Afrika Mashariki, pia imekuwa ni lawama ya muda mkubwa sana, ni kero kubwa sana ambazo zinaendelea kila siku, kwamba Zanzibar haioni ule ushirikiano wa moja kwa moja na Afrika Mashariki. Mfano hata kama Zanzibar inaweza ikatoa mjumbe wa Afrika Mashariki, lakini mwisho wa siku tunauliza huyo mjumbe wa Afrika Mashariki au mwakilishi ambaye labda anaenda katika hilo bunge la Afrika Mashariki anachaguliwa kupitia wapi? Anachaguliwa kupitia katika bunge, lakini tuangalie percentage ya Wazanzibari katika bunge ina asilimia ngapi Wazanzibari pale? Unakuta ni asilimia ni ndogo mno, ambayo hata kama wale wote watasema wamekataa, basi ile mamlaka ya kumpitisha bado ataendelea kupita na kuendelea na shughuli zake za kawaida. Kwa hiyo tunaona kwamba bado kuna mchanganyiko na hii ni kero ambazo zinaendelea kila siku, kitu ambacho kinakosa uaminifu baina ya pande hizi mbili, baina ya Tanganyika na Zanzibar. Vile vile ni jambo ambalo linapelekea kila siku mitafaruku baina ya pande hizi mbili. Kwa hiyo haya yote na yapo mengi sana ambayo tunaweza tukayazungumza hapa na akachukua muda mkubwa sana, kwa sababu hizi changamoto zinajitokeza kila siku, lakini mwisho wa siku kuna undo, tunaambiwa kwamba sasa hivi kuna vikao kila siku vinakaa vinajadili changamoto ambazo zinajitokeza, lakini mwisho wa siku huoni ufafanuzi wake. Mfano tunaambiwa masuala ya kodi mara mbili, mfano kutoleshwa kodi au mfano kulipa mfano ushuru kwa bidhaa ambazo zinatoka Zanzibar kuingia Tanzania bara, lakini mwisho wa siku tunaona bado mambo yako pale pale. Kwa hiyo hii pia ni miongoni mwa changamoto ambazo pia zinaikabili. Kwa hiyo ili tuweze kutoka hapa tulipo, lazima tunahitaji kwamba tuwe na muungano ambao utakuwa una haki, una usawa, una maridhiano baina ya pande zote mbili. Na muungano huo Wakili Awadhi amezungumza na ameweka clear kwamba tunahitaji sovereignty baina ya Zanzibar na Tanganyika, lakini mwisho wa siku tuwe na shirikisho ambalo tunasema kwamba tuwe na serikali tatu. Asante.